الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله. Mahati nda Allah subhanahu wa ta'ala ndiye sehemu ya mahati ya kuhatishia Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, shiko katika Masjid Abubakar Siddiq na kuchisimeme sio kwa misimeme kwa kuandini kwa ajili ya mtu kuandikalia wasimama, lakini isimishio imtithalu amri ndio khairun min suluki al-a'da. Kaamri ya Sheikh Abubakar, Sheikh Murshi, alhamdulillah, kaye kumfadhila ambao kumpa ruhusa na simama kali ajili ya mjana witu huyu ambao mkula yetu na walidio kumreze hudhurile kwa kazi yetu yamini makaya sasilile na kwa maka huyu hudhurile kali ajili ya jisio ya ami simemo kutomola tahia yake kwa kuamini na mwegesha katika Masjid Abubakar Siddiq, msikiti litu leo kwa muhadhara inashikoa masuala ndiye kwa nashika badili ya darsi ije chishiko hapa. Sababu gani? Tadhkira zake wasichi na fahama na chukulile fawaida nyingi na chukulile awamiri nyingi inshallah. Na hii ni chintu ni da'wa inasula kinendoa na kila mtu da'wa kwaye na kukomeza ni kakawaji. Sababu gani? Kwa hadithi ya Mtume, balighu anni walau aya, maadamu kubalighisha chintu hata kaiji ya somero shadara kwaye na kubalighisha ni chintu katika wajibat. Lazima mtu zintu kama izia ya ilmu zaitu kilo nafahat zaitu kilo izije zai teto kama mashaikhi tete katika ntiza mamru alhamdulillah na koso kwaye teteka awtu na uje yana ni mjukuru wa Sheikh Badawi, mashaallah ni mikuru wa Sheikh Badawi, na Sheikh Badawi ni shekhi uje chiwowa katika thiamini wanazo atharati nyingi na buruhat nyingi, ni mtu maskulini chilalo maskor kushtufa karkanti yamini tarafa mauliya na kila chintu. Sheikh Badawi awamir nyingi mashaallah karkanti zitu zamini ni katika awaje watu watiskatilowa khasa jamaat al-Azhar watawa wachio mini katika Sheikh Badawi wachirumeka mwasibi khair manazil wachimpa daraja shokwa daraja yaye nayo kuru wachimpa alhamdulillah. Kala ajili gani ashkowa kala ajili walikuwa ni mtu kila chintu walikuwa taku chintu chipukiro katika nafahazi za taalimia inshallah. Sheikh Badawi ni mtu masukati watu wakati hao chingiro katika dada wale zamani shikilo matawala watu wachimona wao katika badurin katike yetenda kwa Sheikh Khutbul Chande oko ya ziarati masiku mazima wachimera watu au katika watu watufumini naye insha Allah ni maana katika mikuru wake naye burhani zaitu kilo na zaitu kilo insha Allah ni zimo zinakuwa kutoka hapo tu insha Allah. Na aisha tarajira nafahati mujitu kumtila baraka na ije yaitu kilo mujitu kumfanyiza ikhlasi na kukomeza yake mujitu kumtila katika mizani na hasanati zake alhamdulillah. Nasi hapa tusimeme sio kwa ajili ya simama, kwa ajili ya madini imtithalu al-amr, ni kufaramikira amri ya sheikhia ukombeleza hapa alhamdulillah. Kae kuhada gadimu sada ukisoma saadati mbele kali ajili ya jisio na tisimeme hapa tunakueleka kwa ajili ya jisio na siku karibisha mgeni witu ilo katika za oko na zile katika za Europa isile Kenya katike mashaallah asilie waliko mwaka wa 92 na 91 93 kisoma katika ya Mambrui alhamdulillah. Walikuwa mzelewe baba degere hapo uona china Ahmad Abrar wingi alhamdulillah, lakini mujitu wanawe degere mahala ni mahala ya kudegoa ni mahala zilizokosana nafahat za sharifu witu As-Sayyid Muhammad Ash-Sharif al-Bid alhamdulillah. Uje meno mene na uje tamona nafahati zake takupata kwa watu walikosewa kwa sharifu wewe nafahati nyingi zilizokosana kwa sharifu witu mashaallah alhamdulillah. Nasi ni katika watu shikato majlisi zetu katika Mombasa katike na Sheikh Muhammad Al-Hadi naye mujitu mtahimu Mujitu mkatabila nampa jannatul firdaus al-a'la, mujitu nampeka namweka pahali ya khairi insha Allah. Ye na waje vijana wake na Sheikh Abdul Fattah huko na Sheikh Baba Ali na wengine wote nao wanakinazo taalimu hizi wanakudadalato ila ntizitu zamini kila chintu wachiletelelo ziwo na kila chintu kadadali hizo na katika ajili gani? Ka ajili yao yamini warashairu. Sababu gani? Hapa ni mamba al-ulum, ni mahala sichokotoa na fahari isa nao inakuwa tahta sufur chila sula kidirkai takidirkai. Alhamdulillah, kila mara chila kuzida fikriati zitu fikra nyingi cha kwetu, kila fikra inakutoa na siku zitu mbele zitu zinasimama inshallah. Na isa tamkasa ujana vitu kwa mbele zitu fikra ya tukilo na ije na fahari za tukilo na barnamiji ya aina kuyo na ije ya aina katilalo kishpa inshallah. Na mispende kufanya mingi na kuuliza na mkaribisha na maambira igema insha Allah. Falyatafadhal mashkur. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله كتوفيق ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kasirizo tena kuya karkamui witu wamini ni neema nkuru za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele moi karka neema za Mujitu nkuru nkuru hutahajo shukuruwa ni neematul aman, neema ya amani hukhadiri kufanya isma ya ibada yoyote chiwayo haiko amani. Ukhadiri kumera riziki za halali ka amani chiwayo haiko amani. Ukhadiri kaenda misikitini chiwayo haiko amani. Ukhadiri kufanya isma chitu ni dibu. Alhamdulillah, Mujitu Subhanahu wa Ta'ala moyo witu ishkizize amani. Alhamdulillah, watu na khadra kuya kuziarata ahli yao kuona watu wao. Alhamdulillah, neema nkuru ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Chimaliza chiko misikiti wa Sayyidina Abubakr Siddiq radhiyallahu anhu wardah, na nimeziwe waye tomiruhuye nzimaye brashizo Mtume sallallahu alaihi wasallam karka rihla ya hijra ezero naye mpaka Madina, na ni moi katika masahaba wa tomero chake na lake ye na wanawe na pesa ze na kila chitu kumkhuduma Mtume sallallahu alaihi wasallam na khuduma dini ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwa mele hadi kwa yeye kumwonanoka bila taharaka kama penzi yaye walikuwa na mahaba yaye wanaona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa alhamdulillah neema Mujitu Subhanahu wa Ta'ala mikhtarile misikiti ni Abu Bakr Siddiqi stalile shekhi yetu ndiye Sheikh Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu warda. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala shekhi wetu nampa umri tawili wa taa na baraka. Alhamdulillah, katawadhu yake sio si mahala kama aya pa kalanta wala kadri yetu wala kadri ya ilmu yetu, lakini Mujitu namjaza khairi kwa yeye chegesheze darsi leo insha Allah bibarakatihim wa nafahatihim wa da'awatihim. Nasi Mujitu Subhanahu wa Ta'ala tukishpa tawfiki habu moya sitakhadiru tabaruka biidhnillah alkarim. Mahala kama hapa Sheikh ya dini, misikiti huu ni misikiti wa tarikhi, mashekhi wakulu wakulu wamini wakalento Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kishikasiriza nasi asaka baraka zao nasi insha Allah. Dunia huwa inakinendra hawaji wachondoka, lazima wengine wanaye jili nyingine jili nyingine. Hii ni wakati witu kwasi lazima nasi chinashajiisha roho zetu kwasi chinakinenza dini ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah chilazilika baidi, lakini hapa ndiyo mahala si chizazila, hapa ndiyo mahala nduri yetu izishila ni hapa. Alhamdulillah ufakharila. Alhamdulillah Mujitu shipe tawfiki wa tinatoma khutba ka lugha ya Kiswahili ka Chizungu ka Charabu ka zingine kila kitu, lakini sioni baraha kama mudamu kutoka kachimini ni raha tamkini, ni kama gari zingine ni mudawi na kupanda mlima wene ni dibu, lakini katika kishkila ni raha. Nawe mudawi kutoka lughalo na watu na kutambulo na kila kitu. Alhamdulillah, neema Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wasichinayo insha Allah chinazo barnamiji nyingi na china himma nyingi insha Allah Ta'ala. Shkodha na mashekhi wako Tarim rero shkodho kodhe na Sheikh Baba Ali kodhe na Sheikh Ahmad Abrar na wengine insha Allah kuami na kuharibisha kwao nao wanakuya insha Allah ina kubadila noa chimariza kodhe na Sheikh hapa na mashekhi wa vijana wetu alhamdulillah wanakinezo harakati wa mui kwa harakati zinapatikana na moi katika mashekhi wetu washikodheo nao vijana wetu wa Tarim husomesho Darul Mustafa hadire shfanyeni tele hapa asilie ichilokotoa ilmu ichilokotoa hapa mpaka Zanzibari chenda Lamu iko tarikhi mashekhi wamini, chenda Mombasa iko tarikhi ya shekhi wa mashekhi wamini, Malindi na mpaka Zanzibar mpaka Uganda wako mashekhi watu waliko ichilokotoa. Lakini baada ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kwa iturushuna kila kitu na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ukhadira Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kubadili ahwali kuleta ndira shekhi kudhero naye hadiri kidalateni chiwashajiishe wabjana awaje wako tayari amo wazele wao mutu alhamdulillah wazele witu wana uzara saba wanane kenda alhamdulillah na zaidi mi awa wawili na kutomora kwa ajili ya dini ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala khuduma dini hadi shikiwapata kama ikumi kenda nao watatu wanapelekwa Kahira Azhar Sharif, watatu wanapelekwa Mambrui, wanne wanapelekwa Tarim, wanaina qiraati wenye hizo asnadi za hadithi, wengine wanaona fiqi, wengine wanaona na tasawuf, wengine itakuije. Alhamdulillah Mujib Subhanahu wa Ta'ala ni nia ziko na kila kitu. Mujib inshallah takisaida takishpa tawfiq biidhnillah alkarim. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumumba maadamu Mujib Subhanahu wa Ta'ala mpele akhiri mlawangajize na hayawani. Hayawani takkalifua mujitu khupele akhiri ndio khukalifile kufanya ibada, na maadamu saa zote chwaye fanyiza bila fanya kitu hichi ibada hufikira miriziki za stakuwai kujaka itakuwai wanawa watakujani watakfanyani. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala tetadhamana ya riziki ndio wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye tetadhamana riziki yako takamilisha wetakuja. Muke moi baada ya kana mahala kalka halaqat za ilmu kasize na imani iwe thabit na kila kitu kwa Allah huwa ar-Razzaq. Mujib Subhanahu wa Ta'ala ndiye ar-Razzaq. Isa muliwe enda kazini uruda mambile steru huyo murugu mera za halali latakambe za haramu na kila kitu dadalata huruzuku wantu akhir ni Mujib Subhanahu wa Ta'ala ar-Razzaq. Itakuwai mambile mina kuharibishwa na kuondoka fijiri na kuleta usingizi wa ndimi nakhfakato nakhfakiro na kishkizo nakhfanyo na kila kitu hayumkini yai mambile mtie mujitu mambile basi weka mawe na sulaha kunhakikishiriza waye ndiye arrazaq siwo mika nguvuza na kila kitu fanyai we mfungira kuja tayari na kenda nazo madurini na kendo chimala baada ya hapo takpanda mutini ilu kabisa takpando baada ya mikhkalanta ila muti na sula kuona bai arrazaq na ndishe isa tukiile mkewe mfanyirize kujake zijo nama nidhamu kila chintu funzile enzele madurini mahala mtakumuntuba panda ilu ya muti panzilo baada panda ilu ya muti uko hapo ilu hapo kwa nao humeramera wanakumera hayawani wanakumera zintu na uko sultani wao washpata chakuja humpelekero isa mara ghafla wanakasa arfu sura ya zijo nama nini kila chintu wachenda chilangala washfungula kuja sura hii wachenda wachipelekea habari na kudara ba uko kharimu chwambila washpete nama na kuja sura sura chilawe shtare chendra chirangala adira hii teta itila sumu itila chinasula kublowasi kahima himma chimere nani leselo hapa wana kumeroka apa mara chipekwa ilu mato na kuona mtu mzima suje uko mtu ila muti uko ila muti yekalento jisi yalla ambila ishkila sishkili ishkila sishkili washpanda kanguvu wachimgita wachimishkiza mpaka achimmekanti wamesherenti wachimfunga miru na mikono Mambire sere sumu apa kwa wewe kichublasi apa sio ja kuja hii siji ja wachimtara kufungula kuja kana kanguvu mambie takufu ndiwe tulelo wachimfungula kanguvu wachimpa na mpiwa mai wachimpa chimpa mai mpaka malizi. Hadi inna Allaha warrazzaqu dhul quwwati almatin. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni arrazzaq. Isa wanazioni yo riziki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala adili arrizqu naw'an, iko namna mbili, halalun wa haram. Huyu mtu na kumeroka haramu ni riziki naye pete, na huyu kahalali na kumero na mbilizeba na kambiloa uje wa Mujitu humpendo humpa riziki za halali humfanyiriza sahali, na waye mghadhabikililo humfungulila asbab ya kupata riziki kandira za haramu. Nawe ibada hinga katika khalkhira, kila chintu chako hingira katika khalkhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile lahmun nabata chigawali cha nama tu shtakhkoro kakandira ya haramu annaru aula bihi shtakhtakatizo chigawali hicho siku ya kiyama. Leo watu hata wajali muntu najeba na ije wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah na kuhada la yatiyanna ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mala amin halalin au min haramin. Itakuya wakati itakuya zama muntu hata hajali ba hafikiri ba mi riziki hizi zinakuwa kama halambi, bora ni riziki tu, zinakuwa haramu ba zinakuwa halali ba hadire haimkhusi chintu ba. Na tena uja Mujitu subhanahu wa ta'ala mghadhabikililo chimpa riziki za haramu chimaliza nako humfungulila takuona ruhuye fungile kampuni moja imalize na fungula ya pili imalize takutosha ruhuye kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na mpenza. Kumbe ni chambo Mujitu subhanahu wa ta'ala ni dhalimu na mpelela mara moja aita mambato takundira yafakatira. Watu leo hawamtii Mujitu subhanahu wa ta'ala katika talabu rizq, ni chintu ni moi katika ibada muhimu maadamu chiwawe pela masaa 24 wechilangala yawe ambila ni lazima kumaabudia Mujitu subhanahu wa ta'ala katika wakati wote. Tomona dakika 10 10 za sala ni dakika 50 masaa 23 tapatai thawabu ni kadhkari muamalat sura husnul khuluq na watu karka kenda kumera riziki za halali leo. Lakini muntu mpaka wanawayatima kuja chao hati huyu ni mana yatima wawe file tana muntu wana sita saba wala sila amie ndiye takendo tafuna takwa urusha tafanya takunini hata hajali kwa Mujitu namona waye ni haramu waye ni ije hata ntamu habari. Kinangale mfano moi yuzi kharibu moi katika makadhi wa Mombasa na kutumona kisa katika ndira haramu mtu hata uko tayari mama inafe kama sula Kenya muda mtu hufanyo nikaha upowa cheti upowa takhpoa kwa fulani mnowele fulani tarehe fulani na chimlata lazima kwawe na cheti hicho warero mlasile umalize isa baba na mama waroweni baada ya kurorana Mujitu subhanahu wa ta'ala wapele mujana moi tu baada kwa mujana moi iwaingilile suu tafahum wachilatana wala tene wachenda wafanyize cheti kwa wala tene chiwaliko cha nikaha na chakula tana baba isa oyo chimpenda huyu mujana ni mujana peke chenda kila chintu chiwe kakake mbaraka chimpaye kila chintu kampuni zote mbaraka pesa masuli ndiye kila chintu chimaliza baba na mama wafahamene tena wachirudirana warudirene Mujitu subhanahu wa ta'ala baada wakati wapele manashke zazila manashke zazila baada ya hapo ukojisio hali baba chifa baba file basi mujana ndiye nyumbani nakhtumiko kila chintu na kulipo na kila chintu imalize mujana ikomele wakati wa kulola enzere mama mambile basi tena madama na kulolo manashke uhakie iyo daharie kheri mtomolele weta takuzara mkewo takuwa na haki nawe mariaya kila chintu umpe haki nawe talle zako mwambie haki gani nayo chitu gani kakaka sindetele jabu hizo sindetele jabu hizo chenda mama chipeleka qadhiya hiyo ka qadhi chimambila maana waka pesa za wawaye na mdhulma mwanamke huyu na mdhulmo hakie isa na sula kuamina kuije enzere Qadhi chimtumila khati chenda chivilowa resela baada ya kuretoa hadile mi takuba pesa za mame zamana huyu ngala wantu sawa mti mujitu hadile huyu mi nayo cheti kuwaye la sila maana omzazeka haramu ngala mtakujali kuwaye mamai mzaziro kuwaye nafanyiza kadhfu ya zina kuwaye mzazile maana katika andira ya haramu bora mpate pesa tu ha na Mujitu subhanahu wa ta'ala katika awaje wantu hujo izo za dhulmu ni kama na kujo zigawali za mulo kansa za wanayatima. Isa baada hapo kadhi na hile na mama na hile mazi atampanzile yai hadire ni wanawa mi hadire husichitu mali daka kila chitu mana omala petro enda mere naye tena na yuko mama ina wawe rudirene shetani mpeleshere murushire baada ya kumuruka maana qadhi chimambia tani wiki mbili mama shila shetani ade basi sipendi chitu cha qadhi mwambia arinda enda tana wiki moja imepumura ruda isiwe na ghadhabuni make kwa ije enzele baada ya wiki chiruda uziza mjana ambia mimi sikubadilika chitu ba ni papo miniko mama chibambira na kulomba minafishize natale mikesia takipeleka ahkamul hakimina kamujitu subhanahu wa ta'ala. Isa baada ya hapo ngala mtu jizamtia mujitu subhanahu wa ta'ala na khatari yao pele kwa watu mambile miha khusi chitu maana mama chimambira hapa patenekana zintu mbili ni akhwero ya mzelewe na dhulumu patikeno na mbilize mujitu subhanahu wa ta'ala hapa duniani muntu manso mzelewe hapa duniani tasakhira mujitu subhanahu wa ta'ala adhabu yompo na muntu mdhulmilo muntu hapa duniani tasaye kenda akhira mujitu subhanahu wa ta'ala hapa mbele humnusura muntu dhalim. Isa hapo malize mambile na kulomba tala mali mambe qadhi tilafataha bila shahidi kwa huyu na ansize tilafataha mambie mali yote peta shilingi 10 milioni 107 za Kenya takriban ni milioni 1 dolari mambie natare hata shilingi 10 aspendi lakini natare fataha ina enda nao qadhi na kufungua khisa hii misikitini hadire tilafataha malize kila chitu na kusola kulawa dakika 10 takpita dire gisi suruali la tireti anze kina kana ndugu tangu muntu oyo mpaka leo qadhi hadire omana opeshela mahala ije majinire peshela majinire latire hadire mara ukoto hina rabia surwani mara oyo mama oyo maskini karahma ya mama maskini ndiye humlisho ndiye humsafisho ndiye humosho mipesa ayo yai enzo bigalilo nayo kandira haramu yote hata konda shilingi 10 konda. Dhulmu adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama ni minza siku ya kiyama maadamu bora mpate tu hiyo ni hatari. Mujitu subhanahu wa ta'ala waamurile wantu wema watu muumini hadi ya ayyuhalladhina amanu chambila chambiloa ya ayyuhalladhina amanu fungura ishikilo ya mujitu ama na khamura jawabu ama na khureba hadire kulu min tayyibati ma razaqnakum jani zijiza halali tayyibat za mujitu kimfanyirizo halali hizo za ruzukilo jani hizo na mitume mujitu subhanahu wa ta'ala nao jisiyo ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Mujitu subhanahu wa ta'ala waambile jisiyo chimaliza nakabiloa wantu katika riziki hulawangana mahalane wantu hulawangana mahalane rajulun akhadhahu min haramin wa anfaqahu fil haram ni muntu awala mnane na siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu taka hakadiri ikhtara lazima takuzoa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam an umrihi fima afna umri wewe ile mpaka wewe mtu mzima malizei kandira gani tumikililo miaka 60 70 tumikililei chiwawe tumikilile kandira itamridhisho mujitu subhanahu wa ta'ala hapo utakupata salama mbele takuzoa umri huo. Chimaliza hadire wa an shababihi fima abla ujana wako wanazonguvu shwanyo na kila chitu ile we pondoshero malizo utumikile kandira gani chiwawe tumikile kandira ya khairi ndira ya dini washabun na awaje wantu moi kakasaba ondoshero kadini ya mujitu subhanahu wa ta'ala takuvilo abshir takiingira katika dini ya arshi ya mujitu subhanahu wa ta'ala.
Lakini chiwawe ondoshele ka umuriani ka dhulmu ka kubora ka kuije kila chintu hapo ni siku yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Haikhifi chintu yauma la yanfa'u malun wala banun, mali yo yawe ijira yakusaidi chintu hadire na kaka yawe takuzoa an malihi min aina iktasabtahu, mali aya yawe peto kila shilingi pete pi na itumikililewa fima anfaqtahu tumikililei na ilmu ye isadile wantu ni lamnane rajulun akhadhahu min haramin wa anfaqahu fil haram, ye enzele kazi huza khamri baadi ya ikhpata enzele mtetemuke fanyize zina naye mpele upeteka haramu tomeka haramu ama enzele pete karkandira za khamari enzele nelele khamri asli peteka haramu tomele karkandira haramu. Je watu ni sampuli netu takubaya tano moy peteka haramu na kutoka haramu. Wa rajulun akhadhahu min haramin wa anfaqahu fil halal, na moy naye pete karkandira haramu na kutomora karkandira halali. Akabiloa moy karka watu wema uko mahala sukhuni mene mujana henra uko hubora zintu chimaliza huya apa uko masakini wawanyiriza henra hubora chimaliza huya wawanyiriza masakini. Huyu ni mfano wa rajulun akhadhahu min haramin na kubora wa anfaqahu fil halali, hapa ni karkandira ni sadaka ya kutomoro. Lakini isa tena shekhi chimuza naambia ndo maana wa mboya awe nafanyo kila mara myakutunza kurangala henra oko hubora huya hapa nakutomora sadaka we sadaka fanya ni kitu cha khairi, lakini ndira yawe nakupatiro ni ndira ya shari. Mambile Mujitu subhanahu wa ta'ala chambila alhasanatu bi'ashri amthaliha, sio sababu moi ka ikumi michi bora ni moi shtomora ni ikumi ikumi shtindo moi sarakenda mi thawabu za kenda nazo ha mi thawabu za kenda nazo. Sheikh mambile inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mujitu subhanahu wa ta'ala wekuwawe takenda na kuhalika tafanya ni kama mai ya ingiro itetetu ya mane takhadira kwa na tawadira fajiza khairi ukhadiri ngeni jisi na mali au ngeni jisi ukhadiri kaytomora karkandira khairi. Isa mfano huyu rajulun akhadhahu min haramin wa anfaqahu fil halal. Watatu hadire wa rajulun akhadhahu min halalin wa anfaqahu fil haram. Huyu naye petika halali hupiga kazi na kufanya na kila kitu marize iloni na kenda na kufanyiriza zina marize na karantira jati marize na kuvuta hashisha marize na kufanya jambo bovu. Huyu nakupata ika halali lakini nakutomora karkandira ya haramu takuzoa min aina iktasabtahu pisire salama minenze kazini kusheruhu tuke amali wa fima anfaqtahu neze mala fulani mfanyize zina hapo inge mkononi. Oyo isa wane huyu ndiye takigwa amanini mujito tufanye kakawane rajulun akhadhahu min halalin wa anfaqahu fil halal, enzele harbishize kazini fanyize kazi atilishile ile rishize mkewe na wanawe iyo humela sadaka itonge ya mkewo ya kujo itakuelela sadaka pete karkandira halali tomere karkandira ya halali. Na ni muhimu mutu kiwa riziki za Mujitu subhanahu wa ta'ala khandikililo hondoki duniani mpaka kamilisha jisa ajalayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio khurasho hata inge itundu yankale itakigilo ile na riziki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, nafsi ya maadamu ruhu haihukuki mpaka siku zinakumalile moi mambile wallahi mi nakurapiza kufa maskini nze kula no toshezeni urero chirapiza kesho mina kifilila maadamu hufiwe ka kwawe na piza ambo ijeyo wala la wakati ushkoma wakati ndio mtu endo sio maradhi. Man mata bisayfin au ghairihi taaddadat alasbab wal maut wahid. Huyu nafika maradhi, huyu nafika kublowa, huyu nafika njia gani, mautu almautu wahid, mauti akhir ni moitu kabri ni hiyo tu moi inakenroa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hakikishani hiyo riziki zako kuwawe na kumera kakandira ya halali na kumero. Moi katika masahaba ama ni Sidina Umari ama ni Sidina Abubakari.
Radiyallahu anhuma wakomele msikitini ndilani farasi wake na alkambarale sulemlata hapo uko maana uko shtara chimpa chimambira shika michilawa tukurangala enzere ingile msikitini fanyize yaye nafanyo treniani hadiye michilawa maskini huo tampa dirhamu mbili yaishi kililo ye mubli mtu mzima tete mfungile fungile au mijintu milijamu na miluzimi nini kila chintu shtara kenda sukuni na keuza huyu lazile ndirani lazilo na kumona farasiwe na kiinendera inaendera tu wai isami tamshikai tamijai hade basi nimlate hapa bumo sukuni ni hapo tu nende mmere kura enze kumera namona mtu mzima soyo kalete hapo na kuuza haya kaka mwambie mbili kosi hizi mbili zo merle kandira haramu tu weka isawaratira hapo ene sula kwa pete ka halali lakini zizo zizo mbili hizo hizo nga Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala zibadilishie katika halali ziwele haramu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam adire arrizqu ashaddu talaban lil'abdi min ajalihi, rizqi stakhumera mahala umo jissa uje mutini wene zimpandililo paka shikiza tila kanguvu wallahi chiwawe rizqi zo tasa kukamilika chiza tiloka kanani tatiloka mpulani na hospitali ndio kuna mtu atilo mitubo mpaka ndani kana yize tena mtumika kwa ile akhira kuja lakini atilo kampurani mpaka kamilisha mahala yaye takamilisho basi tena hapo takuwa imalize moi katika watu wema inshallah. Sheikh Abu Mo ishpelewe rukhsa kinenza inshallah na isha hii mpaka kharba sana fijiri inshallah na sheikh uko na ish tabpa wakati Abu Mo inshallah mahala sita kwa chigafio gafiro takishtosisha inshallah taala. Isa moi katika watu wema nampa maanawe nasiha nampo mambile ewe maanawa idha talabta alghina chiwawe na kumera kudekheka utajiri fatlubhu bilqanaa mera katika qanaa wawe na kuwa qani'i na kuo mambile fa innaha malun la yanfad muntu na qanaa habumoya mujitu pero yimo barka ni sura kolko ningi ya ndira za haramu lero hata muyu zingine mahala zingine muntu emkhusi chintu tamona islamu hasa mahala chikoko takhambira ya akhi kuja hayuziki ila chuza khamri chuza khamri wene kuja inakuzika watu wote wazungu chia washkaranta kila chintu husula kuja lakini hutowela khamri ndio ya ije yao mujitu takutambura tu ha hadieni fanya ningi istighfari fanya ndio moyo hapa walikuwa na kabila zamani mashekhi yetu shifungulilo mene moyo mkulu station shishire tasbihi mkulu na kugita na kugita na kugita mambile na khuzani wewe tauradi gani hadiyo hada ya gaangalai ya gaangalai na kinga mkononi mara mkamtafunami tambie isa tena uhada mambile hizi ni katika ijazaye na mpo mambile idha talabta alghina fatlubhu mera katika qanaa kuwawe na qanaa ya mujitu subhanahu wa ta'ala khupero hukabililoyo wala huiji mujitu subhanahu wa ta'ala tukhutilla barka taku kamayo shimaliza mambile wa iyyaka wattama na kutahadharisha maana watahadhara zaidi kuwa na tamaa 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 kwa pesa ni zizo za na kuiji simere kadira haramu. Leo mtu takendra ndira ya riba na kumera kula numba na kumera kufanya kitu fulani na kumera kufanya biashara kwa na kenda na tara pesa bangini yanampandira yanamfanyia mkusi chitu bora mpate bora mina numba bora mina duka bora mina kazi na kila kitu lakini wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah iko munti taksimamo mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala mali yote lasiri apa ile mudawe zazila mikono mitupu ondoshere mikono mitupu lakini mudawe ilo tukuya na dhambi hata moyo ondoshere na mzigo wakakalila mawarithi wako kila mutaktara malio yatahtalowa yatakolawangano nayo lakini mzigo na masuali na kulindawe kabrini. Isa riziki hizi mujitu subhanahu wa ta'ala tukhutilila baraka tukhutilila alhamdulillah tamkini mara mingine huwa mujitu mpele ni mali kama mtanga lakini anamadhiba umukarkadhihi jisa kufanya ruya tanayo na ni ada ya pesa mtu kila kiwano zaidi hamu ghamu madhambi shida zote uzida moyo watu wawili washikata katika numba munkulu mutajiri ukanta ilo na mkewe na wana we.
Wapili naye uko ntini uko hukalanto naye na mkewe na waye naye maskini naye, lakini alhamdulillah ni muntu qani'i na kiendera salaze na kirudi na kila chitu. Isa mke wa ilu uje mke wa tajiri hadie mi kheri nakhtamana mubliwa kwa je maskini kwami niko naye na kuja nami na kulala nami niko naye kila mara werero safirile muda wiki mbili tatu hui madawi ije nakenda kushikiza makontena chia mzima utaabani we mzima umihisabu we mzima uje na mkewe alhamdulillah chambu moja wanacho huja huna yondokea leli wanakulomba dua pamoja wanafanya mambie simone ni mujitu ntamba mikurba pesa tu langala nako na khonya mi na kenda nafanya maneja wa kazi yote mimi nafanya kazi ngala mbio zao zitapeleko enzele mambile kuona yopataka mshahara 10,000 kufanya 100,000 enda kaka hapo kazini wako wantu 200 ufanye kazi kila mmoja andike saa ya hingiro saa ya hulawo mali na kingiro sabata yana kulawo akhiri mtu mzima hata salaze na kuonoa hata nyumbani anakuonoa mambia yeye kopi mtu mzima awe chado oh jisio batakuwa tajiri ni mshahara tu. Mambia mimi mujitu ni mzigo na ni mtihani. Isa insha Allah chinendo wakati Abu Moi riziki zinayo baraka na Mujitu subhanahu wa ta'ala tukutula baraka na zina asbab za mujitu kutula baraka. Riziki zo za halali tukhwelo khairi chiwawe riziki jile za halali sala yo takhabalowa somo yo takhabalowa wechiwawe enzele funzile iloni enzele bozele kamuntu na futurila na konai enzele mpishile muntu bori na kenda hijabe oko na kabilowa man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu takuruda mikamma mami ka yawmi waladathu ummu kama mami zaziro pia kumbe mhalishile muntu hapa la labbaika wala saadaika malaika siku yotakabilo labbaik allahumma labbaik ndo chena kondo malaika kama la labbaika wala wantu una labbaika swaran mujitu na haja na labbaika zo sala jisiyo enzele mkuzele muntu mbozele nguo tete vete za kubora ile nasalila. Lazima riziki za halali ndiyo ibada yako mujitu hitira baraka ni muhimu. Yakanda moi katika watu wema watu lamna tatu mililo moi mambile ya akhi mimukewa wakati mingi takuzala nrombera mujitu na mpamana mambile fanya ningi istighfari mingine mambile akhi ntoa izidile mvura ntaku na kila chintu chirombe mujitu make mpati mambile fanya istighfari ningi mujitu subhanahu wa ta'ala takuije na watatu naye na kwa adami nami riziki mali na ije nani na tahajo nani isa mambile nawe fanya istighfari nyingi fanya watatue isa moi katika wanafunzi mambile Sheikh Jisai omenye mana nasulo mambe fanya istighfari nyingi omenye nasulo mali kwa nasulo kazi zimtosatila kila chintu che mambile fanya istighfari nyingi wenye munda wao ndio kuije istighfari zote istighfari mambie ruda aya mujitu subhanahu wa ta'ala suratu Nuh aya suratu Nuh aya ya 10 mpaka 12 وقلت فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا لكن ممنير هديره ويمددكم باموال وجميع سلماني ناي كان دير يو كاستغفارني تخبتا وبنينا na ujanaina Sulemana naye Mujitu subhanahu wa ta'ala sana kabilowa moi katika sababu ya kupata riziki za halali sura ni kwawe nafanya istighfara nyingi. Ya pili, thaniyan at-tawakkulu ala Allah, kwawe namtawakkala mujitu baada al-akhdh bil asbab, baada yawe kwawe dadalete na kenda kazini ngabilo arrizqu baina as-saqain, inaenda tawakkala mera riziki za halali sirinde kwawe kalente riziki kwazo tushikila kuzimu la ni kama moi enzele nakabiloa mendele shekhi meno mkuru ile mambie shekhi ndombe mujitu mi mpate mana shekhi maskini chondro mikono chimnombera vushile baada ya miezi 6 shekhi ile tena ambie shekhi yake ndombera mujitu na pamana mimi napa shekhi chimnombera tena baada ma kana anko shekhi chiruda ya akhi shekhi taasas kupata mana ngala kabla al-akhdhu bil asbab isa sikupata mana ndombera mujitu mambile mkina kuwa hundiwe khadiri ambo mkewa khadiri lazima endrangaloa fanyani asbab chimaliza bila tena mujitu de lakini mimi sina ba mke sikulora ba mambia sala mujitu khulatile maana kakuzimu mujitu subhanahu wa ta'ala kufanyizi sio isa lazima al-akhdhu bil asbab weda dharata zako zingine mlete mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam adile lese mfano wa chinyunyi Hadire law annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lo kan mtawakkala mujitu haqqa tawakkulihi, iko kumtawakkala mina kenda kwa mita kuije jisi laki haqqa tawakkulihi kaipatikana la razaqakum mujitu lakin ruzuqa kin ruzuqa kama yarzuqu at-tayr, kama jisayo mruzuqo chinyunyi. Hadire taghdu khimasan wa taruhu bitanan, shtakulawa maskini ni chinyunyi, hachimisi muntu tashkusoma tachinaduka tachina biashara ulawa tu maskini chinaondara mtawakala mujitu tu huluka yalla yalla huya chochi kusiro timaliza na tasa na maana yako kwa kumlisha lo nani adikani tawakkala mujitu hakka tawakkuli jisaye na kijiruzuko hichi naye mujitu subhanahu wa ta'ala sulakil ruzuqa. Sababu ya tatu ya riziki za baraka na riziki za halali mujitu ni kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala taqwa Allah. Taqwa Allah mahalla we takwako mtie mujitu subhanahu wa ta'ala, ittaqillah haythu ma kunt. Ndio mujitu subhanahu wa ta'ala ndio waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Hadiye wechi mtia mujitu subhanahu wa ta'ala mera riziki za halali mujitu subhanahu wa ta'ala takufungula ndira mahala yawe tufilatira. Moi katika asbabu yingine ya riziki ni silatu rahim, shikamanisho kizazi muhimu. Leo watu mpaka hutandana mzelewe ama ahliye fulani mpaka uko mahadi kibri mi hata janaza ya sirashewe naye ni ahliye ni amiye ni wankule ni wawaye nao maka miwili wawaye tukoza naye tindikena kaksani kaksa dunia tu ina maana taina maana tashkhadara Mtume sallallahu alaihi wasallam yule ibuzi ifiro iwozero ame masahaba nata kulo kaka imi ambia Rasulullah hali nata kitaro izimai moijana nana kisula kabure mambia kama ujitu dunia ni zaidi ya hii jisana kidarau ina maana ile na watu wanakupigana wanakudhulumana wanakufanyana kwa sababu ya jitu na ina ije maana kama ujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam moi katika sababu ya riziki zo mujitu kutila baraka kuwa za halali adira man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, sura mujitu kukundulila rizqi khupa kutila baraka wa yunsaa lahu fi atharihi, na umriwo mujitu subhanahu wa ta'ala kutila baraka kabilo kuzidilo umri kuzidilo ni mujitu kutila baraka ni kuawe kazi umri wakati khadara kuawe na kufanya kazi ya mtu hata miaka 200 afanye. Al-Imam an-Nawawi chondoka duniani na kabilo ni miaka 48 jisio, lakini fanyize kazi wako wengine tawachiisha miaka 40 afanye. Alhamdulillah wa mujitu subhanahu wa ta'ala mtile riziki ya dire kisula mujitu na kufungulila riziki hizo kufanyiriza sahali umri wa khutila baraka riziki hizo khutila baraka falyasil rahimahu, kizazi chako ahlio shikamana nao mujitu subhanahu wa ta'ala tukufanyiza sahali insha Allah. Baada ya khadarash tukumaliza. Sadisan, moi katika sababu ya mujitu kufungulila riziki ni khtomora wetomora mujitu takupa. Sheikh yitu al-Imam Rahil السيد محمد بن سعيد البيض mujitu Ibrahimu akhir ya umriwe habumoi wele hakadiri watu watabarushile na pesa kuwaye kenda khtabibaruhui wabjana wake watete pesa habumoi zao waresora wambile mzele china kistra hizi khairi china kistra bangini muda takhtajo dawa takura mambile hasha lillah hata siku moja miaka 75 na komo mambile hadia siku moja siku shekhi shikuatana kama siku hiyo hadire mibangia ni kiovu cha tu na mi karkabalani ya mujitu je nampe mutomora mie nampe mutomora hata siku moja skarani kiovuni kaka zile hulawa leo akhiri ya umri wa nasokuna ngamizami je na mujitu kwami uko mtu nayondala uko mtu na ije mimi nene sabatoa kwa mipesa ya kanete bangini la wallahi qadiri fanya jisio riziki nako tena hadire ntimkasa muntu takuhado kwa ayo ustadi bozela pesa ni wanafakiwe kasami maskus chiije ba huwa tazina kitu la wagene nazo lakini shikasa kwa mimbo laziwo ambo ije amina ziko mara uchi mazima rudiri mara uchi fajisi lakini chimkasa muntu khambile kwa ayo ustad Muhammad na zembo ze pesa adeni wanafakiwe isa shtomora kandira mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika sura 7 aya 39 hadile wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, yawe takhtomora tukubadilila takupa zaidi haliyo inayobaraka wa huwa khairur raziqin.
Bora ya raziqin Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye Mujitu katika hadithi al-Qudsi kwa ya ibn Adam anfiq unfiq alayk, wetomora mitakupa, wetomora mitakupa, wechiwawe pete pesa zo hata ni habumoi tomora sadaka nakupisiza ruhu akhira na nakufanyiza ruhu sahari riziki zingine wazo zinakuvuta. Akhiran insha Allah shkhadara isero iqamatu salat simika sala ka waktiwe kudora sala ka waktiwe ni moi katika sababu ya kupata riziki zo za halali ka sahali. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura Taha aya 132 hadire wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Simika sala waamure wanao wao, fanya sabri, mara utakuteleza, mara salile, mara tafanya, fanya sabri, dadharata inaweza kuamura sala. Hadi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tutadhamana wae kuruzuka na chisura riziki zo Mujitu tena khutila baraka kwa za halali. Shukri Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum, nazo habumo shukuri la Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, moja kushukuru neema za mpero, alhamdulillah, fanyirizo sahali Mujitu Subhanahu wa Ta'ala takuzidishiriza na chisula Mujitu Subhanahu wa Ta'ala khutila baraka katika riziki hizo hakikisha ni za halali, dadharata ni za halali. Moja katika masahaba min al-mubashirin bil janna Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wardah, mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ndombela liwe mustajabu da'wa, mikwami chulomba dua Mujitu takijiba mambile atib mat'amak, fanya halali, tafu riziki za halali mera takun mustajabu da'wa. We riziki zote za halali ni moi katika sababu dua yo kujiboa. Mara chuona na kulomba ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi na kujiboa, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Takujiboa wapi wewe chuawe ya Rabbi ya Rabbi, chawe na kujo ni haramu, chawe na kuno ni haramu, korche za haramu, kadira za haramu, takujiboa wapi? Na Mujitu Subhanahu wa ta'ala. Ndio Saad ibn Abi Waqqas akabiloa akhiri umriwe Mujitu fanyize mustajabu da'wa, wantu wachingira safa kake ndo kataktari mimi na udibu fulani ndombera chimnombera pete, mimi na udibu fulani ndombera chimnombera pete. Akhiri adila Mujitu mjaribire mpele mtihani ya mato tozere mato isa moi kaka wabjana wamambile shekhi karombera ruhu yo mara moyo ni mustajabu da'wa, isa Mujitu takhupa mato yo karombera mambile la wallahi tumekile wakati wote iko ajri ya sabri spendi kizibasha ajri hizo kwa amina kupata mato, inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Leo mimi kwa amina kuije mambile la. Akhiri insha Allah ayuha alahbabu fillah, Mujir subhanahu wa ta'ala di antum alfuqara ya ayuha an-nas antum alfuqara ila Allah, wote witu china mtahaja Mujir subhanahu wa ta'ala rizqi hula waka Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Mujir subhanahu wa ta'ala ni ghani, Mujir subhanahu wa ta'ala ndiyo kunduro riziki muhimu ondora mikono jahalali inenza wakati kumdaracha huyu dhulmu za huyu ni dhulumat, siku ya kiyama itakuwa ni dhulumat. Na Mujir subhanahu wa ta'ala ya ibadi kullukum ja'i'un, wote winu nayondala illa man at'amtuhu, illa waamini mpero riziki zinakulaka Mujitu, fastat'imuni turubani kaka ut'imukum ya ibadi kullukum 'arun, kulla moy kulla 'arin, kila moy nikanantupu illa man kasawtuhu, illa waamini mpero. Na hizi zote hulaka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ayuha alahbabu fillah, baada kwa duniani dhulmu ziwere nyingi, mtu akusichitu na mdhulmanani, wengine anakupigana bori ti, wengine anakupigana bori wiratha, wengine moi maskini enzele katika mahakama enzero bishila bori nti bishila tiye jisi enzele muntu watete watu wawili mambile mbelela ni shahidi mahakamani tomola ni shahidi kuamindaka qadhi na mhakomelemi huyo enzele qadhi kasize kesi huyu chondoka chirapa wallahi minda huyu na wapili naye chondoka naye chirapa mambile chipita jabu hizi mimi nakhimpa pesa fulani nakhimpo wachenda na wanamtia Mujitu subhanahu wa ta'ala wachirapa na chirapa na maskini huyu dhulmila ntindake rapilla awa kwa pela qadhi pele malize wallahi mambile qadhi mikesi iyaka na kipeleka ka ahkamul hakimina kamujitu chila wa hapo directo chenda ka misikitini enze misikitini ati wallahi sirudi kaka nyumbani.
Enzele misikitini nashike kula mujitu diwe adili ahkamul hakimina arini fihim ajaiba qudratik au wafanyizomizi monyeza nonyeza kudra zako za ajabu na kabila baada masaa mawili tu waingile accident jisambo watatu yafi waingile na watakendrai kama Mujiri subhanahu wa ta'ala watukile dhulmu siku ya kiyama ni khatari chimtie Mujiri subhanahu wa ta'ala chiko ka wakati mahdud katika dunia hii uko leo kesho tako kasani kendo tukula na shilingi ukabiloi katika riziki hizo yabe andikilila ni hiyo tu chimtie Mujiri subhanahu wa ta'ala chirudeni kama Mujiri subhanahu wa ta'ala. Mujiri subhanahu wa ta'ala ashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Chimaliza inshallah kesho darsi itakuwa kama msikiti wa Sharif Qulataini. Mujiri subhanahu wa ta'ala inshallah furaha wote chuani ni jisiki la chetu nasi ushajiisha inshallah furaha Mujiri tunajaza khair inshallah bihudurikum jisalim hudhur hapa inshallah Mujiri inshallah chidirkamanisha jannani pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah. Wajazakumullahu khairan. Sheikhi ndira tukusafishirize sura inshallah biidhnillah alkarim. Sheikhi malas kigafiro ni wanafunzi ni taksiri zetu Mujiri tunakujaza khair inshallah nashukuru baraka zenu. Ndio takhtu تعليق ان شاء الله شيخ كان تاب ان شاء الله.
شاف زين سمع زين.
ابو مويت ايش قدر ان شاء الله ده دخلت انا شيخ تساوي فترة هنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
شيخ دكاتره
الحمد لله محدث موجيتو نشفنيز منفعة وعد ومنفعة واسستكم منفعة يو وتكشفوا الدنيا من آخرة إن شاء الله. ناي موجيتو كلها كميزانية آخرة إن شاء الله تعالى. كل ساعة چمبيرو ichitu kujua halali ndio asasi ya ibada, ndio asasi ya kulli chitu. Mimba kwa inakingira halali icho mimba yitu takingira halali, sala za sichina salu hazifi, sadaka ya sicha tomoyo haifi, amali zote zote kondo kosta kipo, lakini muda sishta kondoko na afdal ya ibada wadole muntu kwa wari'i afdal ya ibada haku ibada huzido muntu kondoka kwa war'i hata wari ibada zote zimuka mkononi zimo, lakini ishtawa war'i kakitu ishtawa zote za sijina fanya zote sio chitu bas موجود tuwafikira au fi manfaa insha Allah taala موجود shanyama mawari'i utalu halali insha Allah taala hatima yitu موجود tunafanya sura wote vitu insha Allah taala sharifa tusome darasa insha Allah.
شريف زي Somalia.
Amin amin.
اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين
Amin.
ونعوذ بك من سخط
Amin.
أنت المستعان عليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين.